Tofauti kati ya mpango wa mwanadamu na mpango wa Mungu. Mungu anao mpango mzuri juu ya maisha ya mwanadamu. Mungu anao mpango unaofaa kwa ajili ya maisha yetu. Ndio maana Yesu anawafundisha wanafunzi wake kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 2. Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Anasema, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Yaani wakati wote rafiki yangu, unapoomba Mungu, unapohitaji kitu, unapokuwa kwenye kutafuta maisha, unapokuwa kwenye michakato yako ya kila siku, ninakusihi sana ya kwamba hitaji kwamba mpango na mapenzi ya Mungu ndio itimie katika maisha yako. Sababu mpango wa Mungu ndio best, ndio inayofaa, ndio inastahili katika maisha yangu mimi na wewe. Kwa hiyo leo naenda kufundisha tofauti kati ya mpango ya mwanadamu na mpango wa Mungu. Haleluya. Jambo la kwanza ni kwamba mpango wa mwanadamu una mipaka, lakini mpango wa Mungu hauna mpaka. Yaani mipango yetu ina limit. Wakati nyingine inakuwa na limit ya uwezo wetu, ya akili zetu. Sababu pale ambapo akili zetu zinaishia, pale ndio Mungu sasa anaanzia. Pale ambapo nguvu zetu zinaishia, hapo ndio nguvu za Mungu zinaanza. Pale ambapo sisi tunaishia, hapo ndio Mungu yeye anaanzia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ujue kwamba mipango yako, mipango yangu, mipango yote ya mwanadamu ina mipaka. Mpango wa Mungu hakuna mtu anaweza kuizuia. Mpango wa Mungu haina limit, yani Mungu ana mpango kwa ajili ya kila binadamu, kwa ajili ya kila kiumbe. Mungu ana mpango. Ndio anasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya 42 mstari wa 2. Anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hakuna mtu anaweza kuzuia makusudi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Wewe unaweza kawa na mpango kwa ajili ya mtoto wako, unaweza kawa na mpango kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ndoa yako, unaweza kawa na mpango, lakini mpango wako unaweza kuzuilika. Lakini mpango wa Mungu hakuna mtu anaweza kuyazuia. Mpango wa Mungu yani lazima utimie. Ndio maana lazima ujiachie tu kwamba mpango wa Mungu ndio uwe unatimia katika maisha yako. Usio na force mpango wako, sababu wako utakuja tu kujigonga kwenye ukuta. Ukiacha mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu ndio yatimie kwenye maisha yako, nakwambia utaona ya kwamba hutakuwa na limitation. Wakati watu watakuwekea mipaka, Mungu sababu yeye hanaga mipaka atakuvusha. Watu watakuwekea vikwazo, sababu Mungu yeye hajalishi vikwazo, atakuvusha. Kama alitengeneza barabara, njia kwenye bahari ya Shamu, Mungu sababu hazuiliki, hanaga mipaka, atatengeneza njia yako pasipo na njia, na watu wote watashuhudia kwamba Mungu wako yu hai, sababu umeruhusu mpango wake utimie katika maisha yako. Tofauti ya pili kati ya mpango wa mwanadamu na mpango wa Mungu ni kwamba mpango wa mwanadamu unatembea na vinavyoonekana na mpango wa Mungu unatembea hata na visivyoonekana. Kitabu cha Warumi sura yake ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema Mungu yeye anaona visivyokuwepo, anaviita visivyokuwepo, visivyoonekana. Mungu yeye anaviitaga kama vile viko, sababu Mungu yeye hatumiki, yeye Mungu yeye ni roho. Vyote ambavyo Mungu anavifanya vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Wewe unaweza ukawa kwenye mpango wako unapanga kitu sababu unaona pesa fulani unazo, kwa hiyo unapanga kwamba utafanya jambo fulani, sababu umeona kitu fulani ndio unapanga, unafanya mipango, unafanya project kwa kile ambacho we umeona. Sikia nikwambie, macho yako yana limitation. Kuna vitu ambavyo hauvioni, lakini Mungu yeye anaviona, na Mungu yeye hapangi kwa vile ambavyo we unaona. Kuna vile ambavyo usivyoviona. Mungu akikufungua macho uvione, ninakwambia utamshukuru Mungu na utaomba tu, utanyenyekea kwamba mpango wa Mungu ndio utimie katika maisha yako.
Kwa hiyo Mungu yeye, kuna vitu vingi ambavyo haujawahi kuviona na Mungu ameviandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo acha kupanga kwa vile ambavyo unaona, lakini panga kwa kadri ya ukubwa wa Mungu. Mungu anakupangia mambo makubwa ambayo yani usiyoyajua, yani mambo makubwa sana Mungu anakuwazia, anakuwazia mema, anakupangia. Inawezekana wewe ndio president wa kesho, wewe unajiona tu kwamba wewe labda ni mwalimu, labda ni mtu fulani, lakini kuna hauoni. Kwa hiyo acha Mungu ya kwamba atimize mpango wake katika maisha yako, sababu Mungu yeye ana vile ambavyo hauvioni. Hakuna mtu aliona ukubwa, hakuna mtu ambaye aliona ufalme ndani ya Daudi, lakini Mungu aliuona, sababu Mungu anapanga katika kisichoonekana. Wakati wanadamu, baba, mzazi wako, bosi wako anaweza kakuona mtu wa kawaida, Mungu yeye anakuona wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo mpango wa Mungu tu ndio best, sababu hautembei na vinavyoonekana. Mpango wa Mungu unatembea na visivyoonekana, na vinakuja kushangaza wanaofikiria tu na wanaoona tu, wanaopanga kwa vinavyoonekana wanakuwa confused, sababu Mungu yeye ni zaidi ya vile ambavyo sisi tunaona. Mpango wa mtu unategemea mtu, lakini mpango wa Mungu unamtegemea Mungu mwenyewe. Biblia inasema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu, lakini amebarikiwa yule anayemtegemea Mungu. Sikia nikwambie, wakati tu unapanga mpango wako, sababu baba yangu ni fulani, sababu ndugu yangu fulani atanisaidia, sababu kiongozi fulani atanisaidia, unapanga mpango wako kwa kutegemea mtu, ujue tayari uko chini ya laana. Hiyo mpango haina baraka. Lakini mpango wa Mungu ni Mungu yeye anajitegemea. Mungu anasema nikikubariki hakuna mtu anaweza kukulaani. Mungu akisema ndio, hakuna mtu anaweza kusema hapana. Kwa hiyo mpango wa Mungu ndio best, sababu hautegemei mtu. Mtu anaweza kukugeuka leo, lakini Mungu yeye hageuki. Mungu akisema jambo analisimamia kulitimiza, sababu anajitegemea. Mungu hategemei watu walikukubali, walikukataa ndo basi. Kwa hiyo sababu watu wamekataa, Mungu naye akukatae. Mungu analazimisha watu kwa kile cha kwake, sababu anajitegemea. Yeye yuko juu ya vyote. Yeye ni, yani kwa French wanasema souverain, yani yeye anafanya anachotaka. Lakini mipango ya wanadamu inategemea na watu. Wakisema no, hatutaki, utakwama. Mungu yeye hakuna mtu anaweza kumkwamisha. Mpango wa Mungu tu ndio best, sababu hautegemei mwanadamu, unamtegemea yeye mwenyewe, Mungu mwenye uweza wote. Oh, ninaomba Mungu atimize mpango wake katika maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, popote kwenye maisha yako ya jumla. Mpango wa Mungu ndio utimie, sababu hauwezi kuzuiliwa na hautegemei mtu yoyote, unamtegemea yeye mwenyewe, Mungu mwenye uweza wote. Tofauti ya nne kati ya mpango wa mwanadamu na mpango wa Mungu ni kwamba mpango wa mwanadamu unaweza kubadilika, lakini mpango wa Mungu haubadiliki kamwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Isaya sura yake ya 14 mstari wa 27, maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakayelibatili? Na mkono wake ulionyoshwa ni nani atakayeugeuza nyuma? Hakuna mtu anaweza kubadilisha mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Hakuna mtu anaweza kupingana na mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Watu wanaweza wakapingana, wakabadilisha. We mwenyewe unapangaga hiki leo, kesho unapanga kingine, sababu ya mazingira, sababu we unaenda na mazingira, unaenda na hali unayoona. Lakini Mungu yeye akishapanga kitu, yani mvua inyeshe, jua iwake, yani mpango wa Mungu hautegemei hali ya hewa, haitegemei mazingira, yani haitegemei kwamba uko kwenye nchi ya kigeni, haitegemei jiografia. Mpango wa Mungu haubadiliki, utatimia tu. Mpango wa Mungu haukubadilika kwenye maisha ya Yusufu, hata kama alitupwa kwenye shimo, hata kama alisingiziwa. Mpango wa Mungu aliosema ulitimia na Yusufu akawa mkuu. Mpango wa Mungu hakuna mtu anaweza kuubadilisha, rafiki yangu. Kwa hiyo acha kuogopa wakati mwingine mashetani, mapepo, uchawi wa kwenu. Hakuna uchawi, hakuna mtu anayeweza kubadilisha mpango wa Mungu katika maisha yako. Yale Mungu aliyoyasema kwenye maisha yako atayatimiza.
Sababu Mungu yeye mwenyewe habadiliki. Mungu yaani hazeekagi. Tangu hana mwanzo hana mwisho, ni yule yule jana, leo na hata milele. Ndio maana mipango yake haiwezi kubadilika, sababu yeye ni yule yule. Mimi na wewe tunabadilika. Jana ulikuwa mdogo, leo uko mkubwa. Jana ulikuwa sehemu fulani, leo uko sehemu fulani. Mungu yeye siku zote yuko kwenye kiti chake cha enzi, na yote aliyoamua kuyatimiza kwenye maisha ya mwanadamu hakuna mtu anaweza kuyabadilisha. Hakuna. Mpango wa mtu ni wa muda mfupi, lakini mpango wa Mungu ni wa milele. Haleluya. Napenda sana Mungu sababu mipango yake sio kwamba eti ni ya mwaka. Serikali inaweza ikapanga mpango wa mwaka, mwaka huu tutafanya hiki, miaka 5 tutafanya hiki, hata miaka 50, miaka 100. Serikali inaweza ikapanga, wanadamu wanaweza kapanga, lakini ni ya muda mfupi tu. Lakini mpango wa Mungu ni wa milele, ni wa milele. Ndio maana anasema kwa wote watakaomwamini wasipotee, wapate uzima wa milele. Mpango wa Mungu sio kwamba ufe baada ya kifo upotee, uteketee. Mpango wa Mungu ni kwamba ufurahi hapa duniani kama alivyomwambia Petro, upate maradufu na mbinguni upate uzima wa milele. Mpango wa Mungu hauna mwisho, ni wa milele juu ya maisha yetu. Anasema hivi kwenye Yeremia sura yake ya 29 mstari wa 15, anasema ninakuwazia mawazo mema, mawazo ya kukupa tumaini, ya kukupa matumaini siku zako za mwisho, sio siku zako za jana, sio siku zako za leo. Siku za mwisho ni kwamba hazina siku ambazo zinaenda hazina mipaka. Ni mpango mzuri ambao Mungu anakuwazia, hauna mipaka, hauna mwisho. Mipango yetu tunapangaga tu, na unaweza ukafariki leo, mipango yako inaishia hapo. Hakuna mtu anaweza kutimiza mipango yako yote uliofikiria baada ya kifo chako, lakini Mungu anaweza kuyatimiza hata wewe usipokuwepo duniani. Mungu anaweza kutimiza, sababu mipango ya Mungu ni ya milele juu ya maisha ya mwanadamu. Na jambo la mwisho ambalo nataka niseme na wewe ya kwamba mpango wa Mungu ndio mtu yoyote anahitaji. Yaani mara nyingine hatuhitaji mipango ya wanadamu, hatuhitaji mipango ya serikali, hatuhitaji mipango ya UN, hatuhitaji mipango ya iliyopangwa na wanadamu. Tunahitaji tu mpango wa Mungu utimie katika maisha yetu. Na mimi siku ya leo ombi ambalo ninataka niombe, na wewe pia natamani ya kwamba uweze kufanya ili ombi ya kwamba mpango wako Mungu ndio utimie katika maisha yangu. Mpango wangu mimi mwenyewe, mpango wa wazazi wangu, mpango wa nani, mtu yoyote, mpango wa mume au mke, ni mpango tu wa muda, lakini mpango wako Mungu ambao ni wa milele, ninaomba huo mpango uweze kutimia na Mungu atautimiza katika maisha yako. Ninakusihi tu hapo ulipo tuweze kuomba pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno nzuri ambalo umesema nasi. Unatuwazia mema, unatuwazia mambo mazuri. Unao mpango mzuri kwa ajili ya kila binadamu, kwa ajili ya huyu mtazamaji na msikilizaji wangu. Na ninasimama na kushuka tena mbele zako Bwana, nikiomba ya kwamba mpango wako mzuri uweze kutimia katika maisha ya kila mtu. Huyu anayenisikiliza Bwana, mpango wako ni kwamba awe na afya njema, umponye sababu hautaki magonjwa kwenye maisha yetu. Mpango wako ni kwamba tuwe watajiri, tuwe na pesa. Mungu, timiza huu mpango. Mpango wako ya kwamba tufurahi, tuwe na heri siku zote za maisha yetu. Timiza huu mpango, ondoa uchungu, ondoa mateso, ondoa vyote vinavyofanya kwamba tusifurahi katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea huyu mwenye shida, mwenye matatizo, ya kwamba mpango wako sasa uanze kutimia kwenye maisha yake. Amepambana kwa nguvu zake, ameshindwa. Acha sasa Mungu uingilie, sababu hujawahi kushindwa, hujawahi kuzuilika. Katika jina la Yesu ninakushukuru sababu mpango wako mzuri unaenda kutimia na kila mmoja atakusifu na kukutukuza. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki na Mungu akupe neema ya kutimiza mpango wake kwenye maisha yako. Unaweza kunitumia message kwa mahitaji ya maombi au una swali au maoni fulani, unatuma message yako kwenye WhatsApp kwa +255 68 79 255 38. Ninakusihi kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries Online, basi uweze kusubscribe ili usiweze kupitwa na video yoyote wakati tunapokuwa hewani. Lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao Instagram, TikTok, Facebook, Twitter. Ukiandika tu Bienve Ministries Online utapata mambo mengi ya baraka. Mungu atimize mpango wake kwenye maisha yako. Amen.